E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanafanya vitu kiukubwa zaidi na Simba wanafanya vitu ki-international zaidi. Simba Sports Club ifahamike, jopo la wachezaji wake kwa sasa lipo katika nchi ya Uturuki wakijifua kwa msimu mpya 2023 2024, ambapo Simba Sports Club wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano mikubwa ya African Super League pamoja na michuano mikubwa ya ndani kama kombe lile la ligi kuu Tanzania bara, Azam Sports Federation Cup na ngao ya jamii. Simba Sports Club siku ya leo basi wanakwenda kuandika historia ya kuzindua jezi zao mpya, jezi ambazo watakwenda kuzitumia katika msimu mpya 2023 2024. Simba Sports Club wameamua kuutumia mlima wa Kilimanjaro kama sehemu ya kuzizindulia jezi zao. Tumezoea mara kwa mara klabu ya soka ya Simba ikizizindua jezi kwa kuita press conference, lakini kwa sasa Simba Sports Club wameweza kuiheshimisha nchi ya Tanzania kwa sababu ya ukubwa wao Simba barani Afrika, basi wanaamua kuutangaza mlima wa Kilimanjaro. Ikumbukwe katika maajabu 10 ya dunia, basi mlima Kilimanjaro unakamata namba 7 kuwa na maajabu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wanatumia mlima huu wa Kilimanjaro kuweza kuzindua uzi wao mpya ambao watakwenda kutumia katika msimu wa mwaka 2023 2024. Simba Sports Club mapema mwanzoni mwa wiki basi kupitia meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi Ahmed Ali pamoja na CEO ama mtendaji mkuu Imani Kajula waliweza kuanza safari kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya kwenda kukabidhi kibegi ambacho kina jezi mpya za Simba kwa msimu mpya 2023 2024. Hatimaye Simba Sports Club waliweza kuwakabidhi wapanda milima kibegi hicho, na kwa sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba yamebakia masaa machache ili kuhitimia saa 1 kamili ya usiku siku ya leo. Basi katika mlima wa Kilimanjaro katika kile kilele kirefu, basi Simba watakwenda kuzionyesha jezi zao ambazo zitatumika katika msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo Simba watakuwa na jezi ya kwanza ya nyumbani, watakuwa na jezi ya pili ya ugenini na watakuwa na jezi ya tatu ya ugenini, ambapo tunamshuhudia mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba ni The Sunderland The Only One, ambao ndio waliopewa tenda kwa ajili ya kuzitengeneza jezi hizi. Watu wengi wanasema uzi wa Simba ujao utakuwa ni uzi bora ambao huenda ukatikisa Afrika kwa jinsi ambavyo wameweza kudesign kwa baadhi ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi ambao walibahatika kuona uzi huu ambao Simba watakwenda kuutumia katika ligi ya mabingwa, ligi za ndani, na watakwenda kuanza rasmi kuvaa katika mechi ile ya siku ya kilele cha Simba Day inayotarajiwa kufanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023. Hii ni habari kubwa kuhusiana na Simba kwenda kuzizindua jezi zao. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba Sports Club, taarifa ya Simba kwenda kuzizindua jezi zao siku ya leo majira ya saa 1 usiku, kwa upande wako umezipokea vipi? Kwa sababu kibegi kimeweza kutrendi kweli kweli, kibegi ambacho kimeweza kuzibeba jezi za Simba ambazo zinakwenda kuzinduliwa leo. Kama ni mdau wa michezo, shuka eneo la comments ka comments. Kwa upande wako jezi za Simba unazisubiria ukiwa maeneo gani? Drop hapo eneo la comment, kadondoshe maoni yako, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko ya wanasimba na wanafamilia wa michezo nchini Tanzania.